Unachukua kupanga numbers opposition na serikali, na hiyo ndio bunge inafaa ikue. Mtu wa serikali akitoka, opposition anaingia, ndio mkaunti mzuri. Mr. Speaker, mimi nitaenda kwa mada yenye Kolomani amesema ati tutatumia hesabu gani sisi kama ma cousins na whatever, tutatumia hesabu gani kutoa Ruto? Mr. Speaker, hesabu yetu ni simple. Mount Kenya, Gachagua amemalizana na Ruto. Huyo ndio tumeweka maki Ruto. Hiyo imeisha, imekuwa block. Hiyo Ruto hawezi ona. Na bila kura yako Mount Kenya, we unaenda nyumbani. Ndio unaona 2007 walisema tu Tharaka Nithi haijatuma kura. Wakati ilituma, baba akachukua kitambaa, imeenda. So Mount Kenya tunashukuru Gachagua kushika hiyo namba 5 ya Mount Kenya. Ukambani hiyo imeenda iko. Kalonzo tumemweka huko ashike. In Western kule nyumbani tuko na ndugu yetu ambaye anajiita Komando George Natembeya, hiyo imeenda Western, na tuko intact na tuko block. And Mr. Speaker, haufai kukuja hapa kuuliza mahesabu. Number 2, Mr. Speaker, ama number 3, saa hii maGen Z wako all over dunia mzima. Hata wakisema server iko China na bado China wanalala, Gen Z yako China itafunguliwa huko. Huko China Gen Z yako server itafunguliwa huko, Mr. Speaker. Hatuna doubt. Na Ruto mwenyewe alijikaranga akasema ya kwamba ati akishindwa haezi hand over kwa watu wenye hawana agenda. Agenda yetu ya kwanza ni Ruto must go. Hiyo ndio agenda ya kwanza. Hiyo tu. Agenda ingine, wananchi tukishaingia kwa ofisi ndio tunapanga education ikuwe sawa, SHA tutoe, NHIF irudi, mambo ya walimu kukula mayai kwa wazazi tutoe, 8844 irudi. Tutajipanga sisi wenyewe, sisi kama watu wa opposition. Mambo ya kuja kutuambia ati sisi hatuna agenda, yeye alikuwa na agenda, alifanya hii agenda. Na Mr. Speaker, mtu yoyote hata Ruto akibadilisha chama, akuje na chama ambayo imeandikwa matawi, na wewe usimame na hiyo chama, bora tuone tu party leader wako ni Ruto nyumbani. Nyumbani. Hata ukiwa na manifesto kiwango gani, venye party leader wako ni mwizi na ni mkora, pia wewe utakuwa mwizi na ni mkora. Tunakusafirisha nyumbani roho safi. So saa hii mimi nashukuru maGen Z. Huwezi iba kura ya maGen Z, huwezi. Na tuta make sure every polling station tuko TikTok live, tuko Instagram live. Hata akizimisha Citizen, hatuna haja na Citizen. Saa hii watu hawana haja na Citizen, wanaingia kwa hizo online, wanaona maneno venye inaendelea. So Ruto chuma yake iko motoni. Na Ruto acha kunitumia watu wanitafute tuongee na wewe. Naongea na wewe nini? Nini naongea? Mimi nitakuongelesha 2027 nikikupeleka nyumbani. Na ukifika nyumbani Sugoi, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuandika petition nipeleke kotini ushikwe, ukuwe arrested. Mimi sikubembelezi kwa sababu umeharibu nchi, uchumi imeharibika. Kazi yako ni kutenga kutenga. Sasa uko karibu kuanza kutaga mayai. Uko tu karibu kuanza kutaga mayai mahali unaenda. Juzi amekuwa Meru, Gachagua pia Meru. Mimi ni mwanaume ama si mwanaume? Mimi nimeweza ama sijaweza? Mwanaume ama si noma? Bwana. Sasa hawa watu ndio inafaa tubishane na wao 2027. Hawa tutanyorosha Ruto 2027. Mimi wale watu wakaapa kwa serikali kuleni mkijua 2027 tunawaajiri kazi. Mr. Speaker, mada ya mwisho sasa naongelea mada mbili peke yake. Hii ya maandamano. Wale vijana wametangaza wanaenda maandamano. Na pia makuzi, mangunzi. Ukiona mtu yoyote amevuka rasta, yeye ni gunzi. Na epukane na huyo mtu. Magunzi wamesema ati wanalinda town. Mr. Speaker, wa vijana wanasema mzuri. Wanaenda maandamano ya amani. Na wanabeba kitambaya.
Maji na simu waingie TikTok live. Na maandamano, hawa wanasiasa, Sakaja ndiye anafanya maandamano inakuwa mbaya. Yeye ndiye anapanga magunzi, anakuja kusema ati ni Babu Owino. Akili ya Babu Owino si akili ya kupanga maandamano, na akili ya kutakia wananchi mambo mazuri na kutengeneza Nairobi County na hapa Embakasi. Babu Owino hana magunzi. Sakaja ni mtu goons na anatembea na magunzi. Mr. Speaker, maandamano ya Gen Z, mimi nashukuru Gen Z, endeni maandamano. Mwisho Mr. Speaker, mada imekuja hapa ati baba ya Albert analia ati pesa imeenda. Mr. Speaker, mimi asante sana, hakuna mada kama hiyo, ni yangu. Mr. Speaker, imewekwa kwa floor.
Omosh ameuliza mada ya Omosh amesema ya kwamba unaona hii maandamano.